Wa pekee. Huo moyo wa utoaji, huo moyo wa kutoa akauona kwa baba wa imani. Sema amina katika jina la Yesu. Akamuona jinsi alivyoamini ya kwamba kama mtoto alitoka kwake na yeye ndio amedai, acha nimtoe, akakubali kumtoa. Wakati anakwenda kuthibitisha ama kutimiza lile kusudi, Bwana akatenda muujiza pale pale. Halo, halo, Bwana akatenda muujiza. Maana yake aliona moyo wa Ibrahimu, aliona namna jinsi ambavyo anamwamini Mungu, akasema no, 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 nimeona. Na ndio maana akasema sasa wewe utakuwa baba wa imani na uzao wako utaongezeka maradufu, utakuwa kama nyota wa angani, utakuwa kama mchanga wa baharini. Ndio maana tunaitwa watoto wa Ibrahimu. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Utoaji, utoaji ndio moyo wa kweli. Utoaji ni moyo unaokuwa tayari kufanya jambo bila shinikizo. Yaani wewe mwenyewe unaamua, unajua kabisa nayemtolea ni Mungu wa kweli, huyo aliyenipa uzima. Kuna watu wameugua wana miaka mingi. Nilichoshangaa hapa sioni watu wanaletwa ambao wanaumwa. Sikiliza nikwambie, huenda uponyaji wake ilikuwa ndio kipindi hiki, lakini sasa mnawaacha majumbani. Watu wengine mna ndugu zenu, na wengine mna baba zenu, wengine mna wadogo zenu, wengine mna majirani. Sikiliza nikwambie, tunapokuwepo kanisani kama hapa hivi leo, maana yake serikali kamili ya mbinguni iko mahali hapa, na uponyaji